Michuano ya klabu bingwa Afrika, Simba kibarua chao kinachofuata ni dhidi ya Raja Casablanca. Mechi hiyo ambayo itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu, unajua Waarabu najua haviendani. Simba waliomba mechi hiyo ichezwe saa 10, lakini CAF kama wameshtukia Simba hivi wakasema mechi hiyo itapigwa saa 1 usiku. Na taarifa hiyo imetolewa na Maulidi Kitenge, yeye akichapisha kwamba CAF yaigomea Simba mechi kuchezwa saa 10. Shirikisho la soka Afrika CAF imeigomea maombi ya klabu ya Simba ya kucheza saa 10 jioni mechi hiyo ijayo dhidi ya Raja Casablanca, na sasa mchezo huo utachezwa saa 1 usiku kwa mujibu wa kanuni za hakimiliki kuanzia hatua ya makundi. Mwenye maamuzi ya mwisho ni kamati ya mashindano ya CAF. Na hii hapa inayofuata ni kauli ya mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu akijibu sakata hili la Simba kutuma maombi yao na kukataliwa. Je, kuna ukweli? Hebu msikilize hapa Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba.
Sasa mimi sijui hapa ninachojua kwamba mchezo wetu ya Raja Casablanca utachezwa saa 1 usiku, na utaratibu ulivyo ni kwa huwa zinapangwa awali, sio kitu ambacho kinapangwa kwa siku moja. Huyu anayesema kwamba mchezo uchezwe saa 10 na ukishwa na CAF ukasema saa 1, hizo ni taarifa yeye, na mwenye wajibu wa kufikisha ni yeye.
Kwa hiyo kumbe Simba hawakuomba kwamba iwe saa 10 kama ambavyo watu wanasema.
Taarifa niliyokupa ni kwamba mechi yetu itachezwa saa 1 na timu itakuwa tayari ya mashindano, kwa ajili ya mchezo.
Mwenyekiti, kuna wakati vitendo ambavyo sio vya kimpira huwa vinatokea uwanjani, hasa inapokuja timu ambazo ni mgeni kutoka maeneo tofauti. Tumeshuhudia baadhi ya matukio ambayo sio ya kimpira, na pengine kwa upande wa Simba mmejipangaje kuondokana na hali hiyo, mambo ambayo sio ya kimpira kufanyika katika dimba la nyumbani?
Sisi siku zote tumekuwa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia, tunazingatia masharti yote yaliyowekwa kwa mujibu wa taratibu. Sasa siwezi kuizungumzia wao wenyewe wanaweza wakawajibika kwa mambo yanayohusu wao, lakini washabiki wetu always wamekuwa free, hatuna tatizo lolote. Kumekuwa na uzoefu mkubwa, kwa hiyo wanaelewa taratibu.
Unawaambiaje mashabiki kuelekea katika mchezo huo?
Tumefanya maandalizi ya kutosha kuhusu huo na michezo mingine, kabisa kila kitu kitakuwa sawa.